This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nimekuwa nikiongea kuhusu waiting upon. Nataka kusema kwamba kile nimekuwa nikizungumza, kile nitazungumza ni kusema kwamba Mungu hajasahau na wewe. Ni kwa sababu maisha yetu kama wanadamu ni tofauti kabisa na maisha ya Mungu. Mungu anasema miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ndugu na wadada, si Mungu amesahau na wewe. Kitu kingine cha pili ambacho nimekuwa nikizungumza na nataka kuzungumza tena leo, niweze kujua ya kwamba unapoingia katika maombi ni kukubali unakubali kuingia katika lifestyle ya Mungu. Kwa hivyo lazima ujue lifestyle ya Mungu. Ni kukubali, unakubali kuingia katika dynamism ya vile mambo hutendeka katika ulimwengu wa kiroho. Na watu wengi hawajui vile mambo hutendeka katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Pengine ningetaka sana kuweza kuleta nayo ni kujaribu kuleta ufunuo ili uweze kuelewa ya kwamba kuna nguvu za Mungu ambazo hufanya kazi katika siri hiyo ya kungojea. Jambo lingine ni kusema ya kwamba there is power that is concealed in waiting. Na tuangalie Zaburi ambayo nimekuwa nikisoma, praise the name of the Lord, 130, Zaburi 130 mstari wa 5, wa 6, wa 7 na wa 8. Zaburi 130 na mstari wa 5, wa 6, wa 7. Nimemgoja Bwana, ni Daudi alikuwa anazungumza, anasema nimemgoja Bwana, roho yangu imemgoja na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamgoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Naam, walinzi waingojavyo asubuhi. Ee Israeli, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Twende mstari wa 8. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote. Kwa njia hiyo ya kumngojea Bwana, Mungu atakomboa Israeli kutokana na uovu wake wote. Ninatumia hiki kitabu ambacho ni cha Prophetic Intercession. Kila mwombezi ni muhimu sana kuwa na hiki kitabu cha Prophetic Intercession. Kuna mahali nimeongea machache kuhusu hali hiyo ya kumngojea Bwana, itakusaidia kupata mwongozo. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema hivi wandugu na wadada, ya kwamba kumngojea Bwana si jambo ambalo baada ya maombi linaweka maisha yako full stop. Lakini baada ya maombi unaanza maisha ya kiroho ambayo yana activity nyingi za kiroho katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo hali ya kumngojea Bwana inaanzisha mobilization katika ulimwengu wa kiroho wa kuweza kualign mambo ya kiungu, haleluya, katika maisha yako kulingana na maombi yako na request zako. Pia unapomaliza maombi, hapo ndipo ulimwengu wa kiroho unaanza hata wewe kukutayarisha. Unaanza kukutayarisha wewe, kwa sababu ni lazima uweze kuwa sambamba na wavelength za kiroho, sababu wewe ni mwanadamu. For example, Biblia inasema kwamba siku 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Kwa hivyo lazima uweze kupata impartation ya kiroho ambayo inakufanya uweze Kugojea siku 1000 kama siku moja, sababu Mungu hufanya kazi na hiyo wavelength. Na sasa wewe ukiwa mwanadamu unaweza kungojea Mungu katika dimensions za kiwanadamu za haraka, ati nikiomba leo nataka nipewe hii. Katika kizazi cha leo tuna hatari zaidi sababu ya mambo instant ambayo tunaiona at a click of button. Kwa hizi makompyuta, at a click of button unaona ya kwamba suluhisho inatokea. Leo kumekuja ingine, siku hizi inaitwa AI. Ati inaweza kukupea suluhisho haraka iwezekanavyo. Unaona dunia iko katika harakati za haraka, kahawa ya haraka, ukienda ipikwi, iko tu mashine unafinya button, unakunywa. Sasa unaona mawazo ya watu wote imekuwa ni mambo ya haraka. Mtu anataka amalize shule, akishamaliza shule amalize university, kabla hajamaliza university anataka kuwa ana earn, kwa sababu kuna tukazi twingi twingi kwa internet na si tubaya. Sasa mawazo ya watu imekuwa ni ya haraka haraka. Mtu ambaye anataka ya kwamba amalize university na mara moja awe milionea, aanze kabiashara kaduka na mara moja aanze kuwa milionea. Lakini wengi wanakuwa frustrated sababu ulimwengu wa kiroho hauendagi na hizo haraka, lakini pia huenda kwa haraka. Yes. Hauendagi kwa haraka, lakini uendaga kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu nirudie hiyo scripture, kwa Mungu miaka 1000 ni kama siku moja. Na inasema siku ni kama, kwa hivyo ina haraka zake na ina kukawia kwake. Lakini kukawia kwake si kukawia kwa mwanadamu, na haraka zake si haraka za kimwanadamu. Hallelujah. Wakati tumemaliza maombi, ulimwengu wa kiroho huingia katika mode ya kunyamaza ama ya silence. Hata wewe mwenyewe unaingia katika mode ya silence katika kungojea. Lakini nataka kusema ya kwamba ulimwengu wa kiroho haukuwagi umenyamaza. Amen. Katika Isaya Biblia inasema sitanyamaza, sitatulia mpaka ukombozi wa Jerusalem uweze kupatikana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ulimwengu wa kiroho unaanza kushughulika? Nimesema mambo mawili, na moja nimesema ni ya kwamba ili ikutayarishe kuingia katika mode ama program ya kiungu, sababu mambo ya kiungu hutendeka kiungu. Hata promises za Mungu in our life ukamilika katika maisha yetu katika dimension za kiungu. Na mfano ni mtu wa Mungu ambaye anaitwa Ibrahim. Katika Genesis 12 akaitwa. Alipoitwa akaambiwa nitakufanya baba wa mataifa. Lakini wandugu na wadada, alikaa miaka mingi sana. From that point mpaka pale alipata mtoto ilikuwa na mambo mengi. Na naweza tu kusema ya kwamba ninaona ya kwamba Mungu hakuleta Isaac mara moja, kwa sababu kuna mambo alikuwa anataka kudeal nayo katika maisha ya Ibrahimu na mambo yale yamemzunguka. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Genesis 11 na mstari wake wa 31 inatuonyesha ya kwamba Ibrahim alipoitwa atoke nchi ya Uru wa Wakaldayo, alikuwa na baba yake mzazi, alikuwa na mtoto wa ndugu yake, alikuwa na mke wake, alikuwa na servants wake. Lakini Biblia inasema I want you to note this, sorry, ya kwamba Tera ndio baba ya Ibrahimu. Tera ni baba ya Ibrahimu. Inaonekana ni kama Ibrahimu alimwambia baba yake, kama vile ilivyo desturi zetu, Mungu amenizungumzia. Na sababu baba ndio kiongozi wa nyumba, baba akawaongoza watoke nini? Ur. Waende wapi? Canaan. Biblia inasema Tera akamtoa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe, mke wa Abraham mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Canaan, wakafika mpaka Haran, wakakaa huko.
I need you to understand. Sasa hapa tunaona baba ndio anachukua familia anaipeleka Canaan. Lakini si alikuwa ameitwa. Mungu hakunena na baba na Mungu hakunena na Lot ama Loti. Isn't it? Alinena na Ibrahimu. Lakini unaona kwa sababu ya vile Ibrahimu alikuwa amejifunga na kanuni za ukabila na kanuni za nyumba ambazo kwa njia moja ama zingine hazikukuwa accommodated katika calling ya Ibrahim. Amen. Hazikukuwa kati ya mwito, katika package ya Mungu ya kuita Abraham, baba yake hakukuwako. Katika mawazo ya Mungu baba yake hakukuwako. Hata Lot mtoto wa baba ndugu yake hakukuwako. I need to bring some few things on that scripture. Sasa walipotoka Ur, vizuri sana wanaenda Canaan. Lakini Biblia inasema wakafika mahali panaitwa Haran. I want to let you know, Haran ni jina ya baba ya Lut, yaani ndugu ya Ibrahim. Okay? Alikuwa amekufa mbele. Sasa kutoka Ur pengine wakaenda some distance wakamzika somewhere. Na hiyo mahali wakapaita Haran. Sasa this time ambayo Mungu ameita Ibrahim watoke waende Canaan, baba yao anawabeba. Walipofika Haran pale walizika ndugu mtoto yake ya kwanza, wakajenga hema ati ni kama wamefika. Kwa hivyo najaribu kuexplain something very important. Katika mwito wako kuna watu hawako. Katika mwito wako na mambo ambayo Mungu anataka kufanya na maisha yako, kuna watu hawahesabiwi, hata kama ni relatives, hata kama ni very close. There is a measure ambayo saa ile Mungu ana deal na wewe, ana deal na wewe. And this is very frightening. Kuna measure ya my calling, Mungu anadiligi na mimi, si katika cooperation yangu na Margaret mke wangu. Nimesema that's a bit dangerous, eh? Sababu bibi nitampeleka wapi? Ni bibi yangu, ni mke wangu, lazima tukae na yeye, tunafanya mambo common nini nini nini. Ni kama huyu Tera na Ibrahim ni baba yake, angefanya nini? Angemwacha. Sasa baba ndio kiongozi wa nyumba. Sasa wamefika Haran, amewaambia tumefika, lakini walikuwa wameitwa Haran. Sasa lazima Mungu angedeal na Ibrahim, na njia moja ya kudeal na Ibrahim ni kukataa kulete Isaac haraka. That's how I'm trying to bring you. Kwa hivyo nataka kusema ndugu na wadada, wakati mwingine saa ile umeona mambo ya Mungu yamekawia, katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo Mungu ana deal nayo ambayo they are beyond your own measure. Kwa sababu Biblia inasema hiyo scripture tumeona, walipofika Haran wakakaa, alafu Tera akakufa. Akakufia hapo hiyo area, alizika mtoto yake. Sasa tena sasa ndio Ibrahim aligutuka huku siko Canaan, wakachukua safari. But ukimaliza hiyo chapter 11, then chapter 12 verse 1, Mungu sasa anaongea na nani? Anampa covenant yake, anamrenew covenant. Ninaomba katika jina la Yesu, kama kuna kitu kinaweza zuia Mungu akurilizie baraka zako, Mungu akiondoe. Hallelujah. Lakini lazima na wewe ukubali. I feel in the name of Jesus ya kwamba kila kitu tumeomba na kila kitu tumeshaomba Mungu anatupea. Lakini Mungu ana business ya ku clean our life. Ana business in a very divine way. Haitakuumiza, don't get worried. Haitakufanya uende divorce na bwana yako ama na bibi yako. No, no, no. Be comfortable. Mungu si mharibifu. Niliambia mapasta siku nyingine, nilikusikia mjumbe mwingine akiambia, akicancel mtu ya kwamba hii bwana huko nayo hakukuwa wa Mungu, wachana na yeye uoe mwingine, na hana watoto 5. Akasema, what's that? Kwani Mungu alikuwa amelala? Mungu si wa aina hiyo. Kuna mambo ukitoa unabii zingine, funguka akili, ujue ni shetani analeta confusion na distraction na maisha yako.
Watoto 5 mtapeleka wapi? Unawachia bwana yako watoto 5? Huyu Mungu ambaye sasa unasema amekuzungumzia, kwani anakujaga amechelewa? Mungu wa Ibrahimu hacheleagwi. Hallelujah. Kwa hivyo that's one incident tunaona ya kwamba why huyu kijana Isaac alikawia. Bwana asifiwe sana. Tunapoendelea mbele kidogo katika hiyo Genesis sasa 10 na hiyo ilikuwa 12, 13, tunakuta sasa habari ya Lot ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo 13, mtasema hallelujah. Thank you Jesus. Mwanzo 13 tunaona ya kwamba mstari wa 5 kulikuwa na huyu mtu anaitwa Lot. Yeye ni mtoto wa ndugu ya Ibrahim. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa anasafiri pamoja na Abraham. Yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema kama tu Ibrahim. Lakini ujue ni mtoto wa kuwa adopted. Hii mali yote alitoa kwa nani? Kwa Abraham, si ndivyo? Na Biblia inasema nini? Tuendelee kidogo, ya kwamba na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiwe kukaa pamoja. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lut. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abraham akamwambia Lut, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati yangu na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu jamaa moja. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi jitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kulia. Ukienda upande wa kulia nitaenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordan, ya kwamba lote pia lina maji, kabla ya Bwana hajaharibu Sodom na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo inapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abraham akakaa katika nchi ya Kanani na Lutu akakaa katika nchi ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. What I'm trying to say ni ya kwamba hapa sasa tunaona Mungu amekosa jambo lingine la kumuondoa mtu mwingine anaitwa Lut. Hakukuwa katika package. Hallelujah. Hakukuwa katika package ya Mungu. That's my message. Kuna watu ambao wakati mwingine ukiona wanaondolewa katika maisha yako ambao si covenant partners. Covenant partners ni kama wazazi, ni kama mke, ni kama mume, okay? Na sasa sisi katika mambo ya kiroho we are covenant partners katika mwito. Lakini kuna watu ambao tumeitwa pamoja, tunakaa pamoja, tunaendelea pamoja. Hata wengine wanaweza fikiria ni covenant partners, but they are not. Sababu Lut ungesema ni covenant partner sababu ni mtoto wa ndugu ya Abraham. Lakini kwa Mungu hakukuwa mrithi wa package ya Ibrahimu. Na sasa ahadi ya Ibrahimu ya kupata mtoto ikakawia mpaka Lut aweze kutoka hapo, waweze kutengana ili apeane space. My message na si malizi ni kusema kwamba kile ninajua kuna baraka za Mungu zingine over your life that cannot be enjoyed by other people. There are people who can enjoy the blessing of God in your life, but there are people God doesn't allow them to enjoy. Kuna wengine ndio watajitoa kwa upuzi, lakini leo nazungumza ya kwamba kuna mambo Mungu angetaka kufanya into your family. Bless your children. Bless your family. Hallelujah. There are people God will cause them to move out for a time. Watarudi tu ili upave the way, na Mungu apave the way na afanye mambo ambayo yataleta faida kwako. Kwa hivyo baada ya maombi nasema wandugu na wadada ya kwamba mtu asije akacomplain ya kwamba Mungu amemsahau. Kuna mambo Mungu ana deal nayo katika ulimwengu wa kiroho kwa sababu yako. Jambo lingine ni ya kwamba kuna impurities ama uchafu wa mawazo, wa nia, wa association ambao Mungu hawezi kukubali uwe part ya baraka. Ninaenda tu na mfano wa Ibrahimu ya kwamba mnajua vile ilienda mpaka akaoa bibi mwingine anaitwa Hagar, chapter ya 15, 14, 15, 16, na akazaa mtoto. Huyo mtoto hata kama alikuwa ni mbegu ya Ibrahimu, Mungu alikuwa amesema ni mbegu ya Sara na Ibrahimu ndio ya covenant. Lakini hii mbegu ingine ilikuwa ya kambo. Katika chapter 16 naona ya kwamba Mungu anamwambia Ibrahim, huyu mwana wa mjakazi mtoe hapa. How painful it was for Abraham. Alifikiria amepata mrithi wa mali yake, lakini Mungu akamwambia hawezi kurithi pamoja na mtoto wa agano. Hiyo ndio impurity nasema ya kwamba ni uchafu fulani, sababu si mtoto alikuwa wa agano, ndio nasema ni uchafu wa aina fulani ambao haunge fit kwa baraka za covenant. Wakati ambapo unaona mambo mengine yanakawia, nataka kuamini ya kwamba kuna utakaso. Hallelujah. Kuna utakaso ambao Mungu ana release into your life, ili ya kwamba kile ambacho ni cha Mungu kije na njia ya usafi na utakatifu. Inaweza chukua miaka mingi Mungu kureorganize na kurearrange. Inaweza kuchukua siku chache. Hii inategemea Mungu. That's why Daudi anasema ya kwamba I wait upon the Lord just like a watchman. Vile ambayo ugojea asubuhi. Masaa yale very critical na watchman ni masaa ya asubuhi, sababu anasikia anataka aende nyumbani, ameteseka sababu ya kutolala, amechoka na anangojea jua, sababu jua ndio litampea sign ya kwamba shift yake imekwisha, lakini inakawia. Kwa hivyo hata sisi wandugu na wadada, nataka kusema kwamba kwa sababu ya shauku kubwa ya kungojea unaweza choka, lakini wandugu na wadada, tupe Mungu time aweze kufanya kazi katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Isaiah 40 na mstari wa 31, Biblia inasema ya kwamba that those who wait upon the Lord shall renew their strength, they shall mount up with wings as eagles. Hallelujah. Tufungulie hiyo scripture kwa Kiswahili, nataka kuongea mambo kadhaa hapo. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine this is another point, Mungu ana delay, lakini katika hiyo delay ana release ndani yako some preparation in terms of empowering you spiritually, ili ya kwamba safari ile ambayo utaienda, utaichukua baada ya kupata baraka hizo, utaitembea ukiwa na nguvu za kiungu, sababu utahitaji nguvu za Mungu kushinda ule mwovu shetani, sababu huyo ndio adui wa baraka za Mungu. Baraka za Mungu huandamwa na shetani, lakini saa ile Mungu amengojea, Biblia inasema kwamba waiting upon God, those who wait upon the Lord shall renew their strength. Wakati huo kuna kitu Mungu anafanya ndani yako, ana renew. Pengine ni business, umekuwa ukiomba imekawia sana.
Hiyo kukawia, kuna kitu Mungu anakutayarisha, anakuempower because of the great things ambazo atafanya. Hii baraka ambayo inakuja, nimesema ina adui, naye ni shetani. Lazima upate nguvu ya kupigana na huyo adui. Bwana asifiwe sana. Hii baraka ambayo unapata ni mzito, utahitaji wewe mwenyewe kuwa na nguvu ya kuibeba. Watu wengi wamepewa baraka na Mungu, lakini ikawa ya kwamba hawakupata nafasi ya kuwait upon ili Mungu awa empower na nguvu za kuweza kubeba hizo baraka. Unaweza kuwa ya kwamba Mungu amepurpose kujibu maombi yako na kukutajirisha na mali, lakini unakuta kwamba haujui mali ulindwa namna gani, haujui adabu ya kutembea na mali. Kwa hivyo ndani yako kunaweza kuwa na kiburi. Na tumeona hata nchi yetu, hata ulimwenguni, vijana ambao Mungu amemiminia ama watu Mungu amemiminia pesa wanakuwa arrogant, wanakuwa abusive. Tumeona hata mapasta ambao Mungu anawarilizia neema ya utajiri, anafungulia milango ya kupanuka katika huduma, wanaanza kutukana watu, wanaanza kuzungumza mambo ambayo unataka kujificha, sababu unashindwa, huyu mtu anasema mambo haya kwa nini? Kwa nini huyu mtu anazungumza? Kwani hana dhamiri? Lakini za vile hakupata time ya kugojea Bwana ili Mungu amshughulikie, ili Mungu amtendee kazi, ili Mungu amuunde. Sasa ile unaona mambo mengine amekaa, shukuru Bwana. Haleluya. Warumi 4 na mstari wa 10 na mstari wa 18, Biblia inasema kwamba juu ya huyu Ibrahim, nitaka nikirifaa Ibrahim, Inasema kwamba Ibrahim alimwamini Mungu kwa ile ahadi. Alimwamini Mungu kwa ile ahadi kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo atakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Ibrahim hakuwa dhaifu wa imani, ndio alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama wa miaka 100, na hali ya utasa wa tumbo lake Sara. Mstari wa 20, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Ukiona imekawia, endelea kumtukuza Mungu. That's the word. Hallelujah. Sababu unapomtukuza Bwana unaburudisha moyo wako na kuondoa tiredness, na kuondoa kuchoka, na kuondoa kuvunjika moyo. Unapomshukuru Bwana, wandugu na wadada, hapo ndipo unajipump na power za kiroho ambazo zitakusaidia kujisustain katika hali ya kungojea. Sababu kungojea kunachosha. Sababu hapa unangojea katika mwili na mambo yanaendelea katika program za kiroho. Na program za kiroho haziendi kama program za wanadamu. Ndiposa nilikuwa Biblia inasema nini? One year, I mean, mwaka mmoja ni kama miaka 1000 mbele za Bwana. Wandugu na wadada, that is tiresome. We kama mwanadamu, you cannot wait for 100 years. You cannot wait for 1,000 years. Ibrahim was a human being. Alikuwa anajua anazeeka, ndio Biblia inasema chapter hiyo 4, Romans 4:19-20. Alikuwa anajua anakuwa mzee. Aliangalia Sara akaona anakuwa mzee. Ili asivunjike moyo, alizidi kumtukuza Bwana. Haleluya. Aliendelea kujicharge na neema hii ya kutukuza Bwana. Ukiona imekawia, usicomplain. Ukiona imekawia, usicomplain. Anza kutukuza Bwana. Praise the name of the Lord. Hiyo kukawia nimesema ina release divine power za Mungu, ambazo divine power hizo zinakusaidia kuingia katika time za Mungu, inakusaidia kuingia katika progress za Mungu. Because you are a human being, you can't wait 1,000 years, but you can wait 1,000 years. Did you hear that? Ukiingia katika nature ya Mungu, you can wait. Mambo yale sisi hupitia, wandugu na wadada, yana tu stress kwa sababu kama hatujaingia program ya Mungu, tunafika limit ya program ya mwanadamu, tunatafuta alternative. Hiyo ndio Sara alifika saa ile aliona mume wake apati mtoto Na sasa ile aliona yeye hapati mtoto, akaambia mume wake, chukua huyu mjakazi. Lakini unaona vile ilileta shida mpaka leo. Uzao wa Ishmaeli wamepewa shida mpaka leo. Mazao nakwambia ambayo ni unapata baada ya kujitafutia njia, wandugu na wadada, inaweza fungua milango ya uchungu. Ilifungua milango ya uchungu kwa Waisraeli mpaka siku ya leo. I wish miaka hiyo michache waliweza kuvumilia. Katika Habakuku 2 na mstari wa 3 inasema juu ya vision, inasema maana John's vision hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Kila ahadi ya Mungu ina wakati wa kiungu. I hope somebody, thank you for writing. Yeah, thank you very much for looking up. Kila ahadi ya Mungu ina times za kiungu. And this is something I've been stressing this week so much. So much. Na ninaomba tuweze kuingia katika timing za kiungu. Naomba Mungu atuwezeshe ku overcome the weirdness, kuchoka kwa kimwili, ili tuingie katika masaa ya Mungu. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu atuwezeshe, sababu hapa utahitaji neema ya Mungu. Neema ni uwezo wa kiungu ambao unakusaidia kuingia katika nature ya kiungu. Hallelujah. Biblia inasema kwamba vision ina wakati wake ulioamriwa na Mungu. Haiwezi kuja before, haiwezi timilika before ama after. Kwa hivyo sisi ndio tunatakiwa kuingia katika times za Mungu, si Mungu aingie katika times zetu. Ninajua watu wa pale nimezaliwa, nasikia saa zingine wakiomba, nasema Mungu kimbia, kuja haraka, pasua mbingu. Mshasikia maombi kama hayo Mizpah? Yeah, ni Wakikuyu wanaombaga hiyo. Sijasikia watu wengine Wakikuyu wanakuwa na maombi mengine. Mwathani tembũranga matu, ikoroka ikoroka. Sasa hiyo wameleta kisirani na makofi na kila kitu. Wanataka Mungu apasue mbingu, lakini Mungu saa nyingine hapasuagi mbingu, anamekaa comfortably. Sababu Mungu hawezi ingia program yako. It's just by grace. Hallelujah. Wewe ndio unatakiwa kuingia program ya Mungu. Na kila kitu yetu wa ndugu kimeamriwa na Bwana. Yes. Maisha yetu yako katika daftari ama diary ya Mungu. Na kila siku anapindua karatasi, anajua kitu ya kila siku. Ninaomba katika jina la Yesu, wandugu na wadada, tuweze kufit in katika diary ya Mungu. Diary ya Mungu si empty. It has something for you. Katika maisha haya tunaweza kuwa kama Ibrahim. Saa ile wakiwa na Sara, saa ile walijitafutia suluhisho ya mtoto, taabu ikaingia. Hata Ibrahim akapata shida kurelease huyo mtoto. Hata na sisi maisha yetu, kwa nini naona yana shida mingi? Hata place somewhere katika mawazo yetu na katika mienendo yetu tulifanya mambo sisi wenyewe bila kuingia katika mpango wa Mungu. Na kile sana sana utakuta ni ya kwamba tulikimbia. Tulikuwa overtaken na passion, unaona, za ulimwengu. Mtu anaitwa Samson, yeye alikuwa Mnazarini, hakuwa kitakiwa kwenda na wasichana wa nje, alitakiwa kuwa na msichana wa Kinazarini ama aoe kutoka katika Wanazarini. Hakutakikana kuwa na kunywa pombe, hakutakikana kwenda party, lakini nguvu za ujana, raha za ujana na passion ya ujana ikamkimbisha. Hata mama yake akamuuliza na baba yake, hapa kwetu katika Wanazareni hakuna msichana yoyote, sema staki, nataka ule. Kwa hivyo saa ingine tunajikuta ni kichwa kubwa yetu ndio inatupatia hasara. Is that a good word to say? Yaani unakuta tuna behave kama Samson, sitaki mwingine na amekatazwa na kuna other alternative. Si ya kwamba wakati ule ulifanya makosa kukuwa alternative, ni saa ile tu au kutulia kiasi, uangalie right, left na uangalie right tena. Ndio rule ya traffic. Unapo cross barabara, look right, look left, look right again. Lakini wengine wakiangalia right, wamepita. Wengine wakiangalia right, left, wamepita. Ana masaa ya kuangalia right again. You must check out. Hata ikiwezekana look left again. Ikiwezekana look left again and look behind, look up. See you have a clear way.
So what happens in our life? Hasara ile tunapataga baada ya maombi si ya Mungu. Ukichunguza ni sababu tulimake a wrong choice somewhere. Lakini nashukuru Mungu, kama vile hakuachanisha Ibrahimu, Mungu hatuachanishagi. So leo nakuja kuletea habari njema, hata kama ulimake a wrong choice, naomba katika jina la Yesu Mungu aifanye right. Biblia inasema hivi ya kwamba siku zetu za ignorant, siku ile hatukujua why we are doing those choices, God did not consider. That's the Bible. Ya kwamba siku ile hatukujua ukweli wa neno na tulimake wrong choices, God does not consider. Wakati tunapookoka, Mungu huja kurekebisha. Kwa neema huja kurekebisha. Anakuwezesha kupitia uchungu huo, kama vile anawezeshaga Waisraeli kupitia uchungu wa Ishmaeli. Over the centuries and centuries, there has been problem between those two nations. Even right now tunaongea hapa, there is still a problem. Lakini Mungu huwasaidia, anawalinda. Saa ingine wanawachiliwa bombs kama mia kadhaa, 500, 600 at a go, na wanaweza kuzitorokea zote. It's a miracle what we see. And this is a reality of things. Kwa hivyo I'm on this point ya kwamba mambo ambayo tulimake wrong choices, saa ile tukumjua Bwana ama tukukuwa tumekomaa, kuna grace ya Mungu kutukavia. Lakini sasa tumejua ukweli wa ndugu na wadada, let's make right choices. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ninazungumza ya kwamba wakati wa kuwait upon is not an idle time. Hallelujah. Ni wakati wa kungojea navigation, if you know what I mean. Ni wakati wa kungojea navigation ya Roho Mtakatifu. Kuna mambo mengi utukuta, kuna mambo mengi ambayo Mungu tutendea, anatuforce tuingie katika mambo hayo hata kama hatukuwa tunataka. Kumbe ni special navigation ya Mungu ili ya kwamba tuwe katika laini ya Mungu. Unaweza ona mambo yako yameharibika, unaomba, una fast, unaomba, nothing is coming. If you see that one, usiombee tena, sababu Mungu amesikia. Pengine kuna divine navigation. Hallelujah. Wakati tunapogojea Bwana, tunampa Mungu, when we wait upon the Lord, baada ya maombi, tunampa Mungu wakati. Ni kama, sorry, let me start here. Ni kama tunamheshimu Mungu ili atende kile alikusudia. Ni kama tunampa Mungu heshima zake na kumpa space yake ili atende kile ambacho alichokusudia. Ninaamini katika jina la Yesu, this is happening upon my life in the name of Jesus. Tunampa Mungu nafasi yake aweze kurelease plans zake over our life. Tunampa Mungu nafasi aweze kutuongoza. Ndiposa kila mara hapa tunaimba wimbo wetu, niongoza unishika kwa mkono. We are confident na uongozi wake. Yeah? Tunajua kule ametuongoza. Kikundi wasema ni wadongoririe, ni undongoretie guoko gwaku kunyitite, ningũgĩtwarana nawe mwatha. Angĩkorwo nĩ andongoririe, ona rĩu nĩwe kũndongoria. Kama aliniongoza, hata sasa ataniongoza. Waiting upon God ni kusimama na confidence. Kama aliniongoza, hata kwa hili jambo ataniongoza. Hallelujah. Naomba katika jina la Yesu kila mmoja ape Mungu heshima zake kwa kuwait upon. Yale mambo tumeomba siku 21 ya sasa ndio mbingu inashughulika. Sababu mbingu haiwezi kushughulika saa ile unashughulika. Saa ile tulikuwa tunaomba tunashughulika. Tunamwambia Mungu. Mungu alikuwa anakaa anangojea, anasikiza. Sasa si tumewacha maombi, Mungu naye ameanza shughuli zake. Sasa utaanza na wewe shughuli. Sikusikia mtu amenijibu, mmoja tu. Kwa hivyo pia hii inampa Mungu time kuleta revelation, ufunuo. Sababu revelation kama vile tulisoma katika Habakuku, the vision ina time yake.
Na katika Habakuku inasema kwamba mambo yatafunuliwa. Hallelujah. Vision itafunuliwa. Sa ile tumewait upon God, tukimtukuza, tukimngojea, wandugu na wadada, hapo ndipo Bwana ana release ufunuo wa mambo makubwa hajaonekana na watu, hajasikika na watu. Bwana asifiwe sana. Wakati huo, wandugu na wadada, tumenyamaza. Kwa njia nyingine, we are seeking God's wisdom to take charge. Sasa mimi nimewacha kujishughulikia, nimewacha Mungu na wisdom yake ashughulikie jambo hilo. Biblia inasema katika Wahibrania ya kwamba, Wahibrania 4, there is still time, lakini tusome tu. Yeah, praise the name of the Lord. Wahibrania 4, therefore since the promise of entering his rest still stands, let us be careful that none of you be found to have fallen short of it. Bado ingalipo ahadi ya kuingia katika pumziko lake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Biblia inasema hapa, ili pumziko ndio ile inaitwa Sabbath. Sabbath means rest. Tukisha shughulika sisi tunaingiaga rest. Tukishaomba tunaingiaga rest. That time of rest ni wakati wa Mungu wa kutushughulikia. That's what I'm trying to say. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Basi Biblia inasema kwamba bado ingaliko hiyo neema ya pumziko. Baada ya maombi unaingia pumziko. Inaweza ona na macho ya kawaida ati mambo inaendelea kuwa mbaya. Naomba uweze kutulia na kumngojea Bwana. Naomba ya kwamba uweze kusimama imara, ujitazamie yale Mungu anataka kufanya. Praise the name of the Lord. Lazima ujue ya kwamba kuna wakati wako wa kutenda na kuna wakati wa Mungu wa kutenda. Pale shughuli zako zimeshindwa, ndio shughuli za Bwana zinaanza. Hallelujah. Kwa hivyo ni very important kuingia katika mode ya waiting upon. Praise the name of the Lord. Sababu hapo ndipo nguvu za Bwana zinakuwa generated, zile ambazo zitakuja kukusaidia. Hii neno nimesema ya kwamba tunapo wait upon, tunapea Mungu time, wisdom yake ifanye kazi. Wisdom ya Mungu huja kama a force. Wisdom ya Mungu huja kama a force ambayo, wandugu na wadada, ina operate at a level even the demons cannot be able to understand. Wisdom of God. Wisdom of God inapoanza kukushughulikia. Nataka kusema hivi, kupeana mfano na wana wa Israeli bado walipotoka Misri. Walipotoka Misri, chapter ya 4, wakienda Canaan, wakafika mahali Mungu akawaambia waturn south. Akawaambia waturn, is chapter 14 rather, not 4. Bwana asifiwe sana. Akaambia waturn south. Walipo turn south, angalia south siko walikuwa wanaenda. Walipotoka land of Goshen walienda eastward, and then they could have gone up to enter Canaan. Lakini Mungu Biblia inasema ya kwamba katika chapter 1, I mean chapter 14 verse 1, Mungu akamwambia Moses, ambia wana wa Israeli waturn south, okay, warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdol na bahari, kukabili Baal-Sefoni, mtapanga mbele yake karibu na bahari. Sasa where they were passing it was a desert, they could have gone north. Lakini Mungu akawaambia waende south, ni kama kuwatega na Red Sea, bahari. Ni kama kuwatega, aliwatega if you look at the map. And then immediately wakaona Firauni na askari wake wanakuja wengi. So the wisdom is this. Sasa ile Mungu aliwaambia wa turn south, that was the wisdom of God.
Lakini to a human being ilikuwa ni mtego. Sababu Waisraeli walipoona Misri wakija, wakaanza kupiga nduru. Wakasema, Musa, umetuleta tukufie jangwani, sababu hao waliona kifo. Lakini kumbe ilikuwa ni wisdom ya Mungu ya kutega wana wa Misri. Ilikuwa ni wisdom ya Mungu. Sasa Biblia inasema saa ile walicomplain, wakapiga kelele, wakatukanana, wakasema tushike Musa tumpeane kwa askari wa Firauni. Musa akainua mkono. 14:15. 14:13. Moses answered the people, do not be afraid, stand firm, and you will see the deliverance in the Lord will bring to you today. The Egyptians you see today, you will never see again. Hallelujah. That's the wisdom of God I'm talking about, ambayo huweza kutupropel on directions ambazo mpaka shetani hawezi jua nini Mungu anataka kufanya. Baada ya maombi, great things are going to happen. And one of the things is the influence under the wisdom of God. Mungu anaweza kuturn things in a way hata wewe mwenyewe unakuwa confused. Nao taabu ni ya kwamba saa ile mambo inakorogana, uwe kama wana wa Israeli ati mchukue mizigo mrudi Misri. Yaani uchukue mizigo urudi kwa shetani, ama ufanye mambo mengine ambayo ni dhambi, ambayo yana conflict na neema ya Mungu. Utaona shida ile hujaona ndugu. Saa ingine kuwait upon the Lord inaonekana ni ujinga. You see, Musa anaambia watu, hold on, you will see the salvation. Anawaambia hold on, na hizi ni army zinakuja hapa nyuma na mbele yao kuna bahari. They need to do something. But the man of God is saying, hold on. Hallelujah. Anasema simameni imara. Wakati mwingine wa ndugu na wadada tunatakiwa kunyamaza, kusimama imara. Ya pili, wakati mwingine tuliomba tuendelee na business nyingine kule Mungu, sababu Musa anawaambia hapo mbele, anasema kwamba hold on, you shall see the salvation of God. Tusome kidogo uone. The Lord will fight for you. You need not to be, you know, you only need to be still. Then the Lord said to Moses, why are you crying out to me? Tell the Israel to move on. Sometimes we need to move on. Hallelujah. Sasa ile ministry hii yetu ilikuwa mpya, tulikuwa tunaandika hiyo slogan ambayo ilikuwa inasema forward march. Tulikuwa tumetoa kwa hiyo scripture. Sasa ile unafanya ministry, whatever the opposition, forward march. Hata nilikuwa na ka small newsletter nikameandikwa forward march. Sasa ile unaona unaomba ni kama mambo haitukii, forward march. Kule Mungu alikuelekeza, kule ministry inaelekea, kule maisha yako inaelekea, endelea. Kule familia ilikuwa inaelekea, elekea. Sasa hiyo sio wakati wa kuachana, sasa hiyo ndio wakati wa kumove forward. Ai. Sasa hiyo sio wakati wa kuambiana we can't march. Hapana, you will march. Marching is witness as we move forward. Haionekani sasa ile watu wamesimama. Huwezi kuambia bibi yako we cannot march na mnasimama hapo mnapigania kelele. We need to march. We need to move. Yes. Katika ministry wakati mwingine kunaonekana ya kwamba things are not moving. Mambo ni tough. Ni as if nothing is happening. Something is happening. Si tuliomba in the spiritual realm. Something is happening. Ah, nani yuko pamoja na mimi? Something is happening. Hawezi kuniconvince ati sasa mbingu imenyamaza. Haijanyamaza. Mtu mwingine aliniambia ati oh, nimeomba mbingu inyamaze. Nikamwambia shauri yako, yako ndio inanyamaza, yangu haiwezi nyamaza. Na saa hiyo there is nothing happening. There is nothing happening. Lakini katika ulimwengu wa kiroho something is happening. Something is happening. Soon and very soon. Adui hawa unaona wafuatana na sisi, you see them no more. You will see them no more. Wacha kutishatishwa na tumugonjwa twa homa twa nini. It will work. Heaven is not quiet. Something is happening. That's my message. Hallelujah. Wacha kudanganywa na watu ati Mungu wako umemngojea sana. Hujamngojea sana. Wewe kwenda tafuta Ibrahimu atakwambia vile ilikuwa kwa kungojea Bwana. Hallelujah. I need to finish this message. Kwa hivyo wandugu na wadada, now heaven is very busy. After those prayers, tumeomba, tulikuwa tunaombaga hapa kutoka asubuhi, wengine walikuwa kuja hapa kila siku, maombi ilikuwa inaendelea hapa kila siku, usiku hapa kila Ijumaa. Nani hakuomba? Kama ukuomba tulikuombea hata wewe. Si hata Yesu aliombea ule jamaa anaitwa Simon. Hata wewe tulikuombea.
Now heaven is very busy. That's what I'm trying to say. Heaven now is very busy. We are waiting upon to see things that men have never seen. I cannot finish this revelation. Hallelujah. Kwa hivyo, waiting upon are not seasons wasted. They are wombs of spiritual conception and spiritual birthing and spiritual rebirth. Hallelujah. Waiting seasons are not wasted. They are not idle. They are not silent. Hallelujah. They are like wombs. You know, God is doing something. There are things that there's some conception that is taking place. Soon you will see a sign of pregnant women and men here. Biblia inasema, why do I see men pregnant? Kwa hivyo hata katika kiroho wanaume hupata mimba za kiroho. Utaona mambo yakichomoka, utaona mambo, utaona life ya watu ikichange, utaona, now sasa si tuko katika season ya rest. God is doing something. When we rest, sha anafanya. Waibrania 4, there still remain Sabbath for the men and women of God. Kila mmoja wenyu sasa ameingia Sabbath. Sabbath ni kupumzika, naye Mungu atimize mambo yote. Hallelujah. Wakati huo ndio strength zinakuwa renewed, nimezungumza, lakini pia hapo ndipo watu huenlargiwa capacity, enlargiwa capacity ya mambo yao. Kuna mambo wewe ambayo unaweza kuhold, kuna uwezo fulani ambao uko nao, lakini at the moment we don't see, but soon we shall see. Soon utaona watu wakifanya mambo ambayo sio ya kawaida. Hallelujah. What is happening, nimesema nina summarize, ni ya kwamba timing za Mungu na zetu, season za Mungu na zetu zinakuwa aligned, zinakuwa synchronized. If you know that Kiingereza, zinakuwa synchronized ili ziende pamoja, ili wewe ufit speed za Mungu, ufit timing za Mungu. Hallelujah. Lazima something is happening in your life. There is an alignment. Amen. Sasa ile na tulikumbushwa juzi, sasa ile alignment ya magari inafanywa ili mguu wa mbele pale ulikanyanga, wa nyuma ukanyange. Unaona basikeli zingine ni kama imeenda kombo, ama lori nyingine imekatika center bolt inaenda inataka kufanywa alignment. Sasa unaweza kuwa maisha yamefanya uende bend kidogo, sasa ndio Bwana anafanya alignment. Hizi bend tulizipokea kutoka zile tulizaliwa. Kule tulizaliwa kulikuwa out of the will of God. Kule tulisomea many bad things happen. Tulipokuwa ma teenager many things happen. Tulipewa opportunity na Mungu tukazi misuse. Tukapewa job tuka misuse. Tukakosa kuwa waaminifu. Tukapata mpenzi tukakataa kuolewa na kuoa. Sawa, lakini sasa things are being aligned. Ukapewa ndoa ukashindwa kuiangalia, ama shetani kalete shida. Don't worry about that. God is aligning. Sasa wacha nifunge hii kwa sababu watu wa hii kanisa wanatakaga mtu amalize na power. Sasa hata ninashindwa kumaliza na power. Kuna power ingine inazidi hiyo nimezungumza. Oh, wandugu na wadada, I long to see people's life being transformed. Hallelujah. I long to see people. Ninatazamia kuona maisha ya watu yakikuwa na level nyingine mpya. Alignment za kiroho. Yale mambo tuliomba, mbingu is not silent. Hata ukiona mambo yanaharibika, mbingu is not silent. Kuna kitu Mungu anafanya. Scripture nimesoma ya Exodus 14. God was not silent. Alipoona Waisraeli Wamisri wanatoka kwa kambi yao, aliwaona. Hata kabla Israeli hawajaona, aliwaona. He was not silent. Hakuwa amenyamaza. Hakuwa amenyamaza. Akaambia Musa, usinililie mimi. Hii ball iko upande wako, inua mikono, ambia watu move on. Hata mimi nimekuja kuambia ndugu na dada, let's move on. Usiangalie shortcomings za dada yako uanze kumchekelea ama kusema we, hii ni dunia, yote tutashinda. Kila mtu ana roho wake. Haya. Mnasikia vile nimesema? Tusiwe watu wa kudiscuss personalities. Si wakati wa kuentertain mshene ya shetani ati ilienda ikakuwa. No. Let's be busy looking at, hold on. Let's see what God is going to do in our life. Hallelujah. Tuko katika vita wa ndugu na wadada.
Na Firauni na maaskari wake wanatufuataga, mapepo inatufuataga. Hata kama uliokoka unaongea na lugha, mapepo inafuataga wewe. Inategaga kila mahali. Hakuna mtu ategaga hii dunia, hata apostle. Ni vile neema ya Bwana msaidia, anaruka ngeroa hizo za mashetani. Hold on. You will see the salvation of the Lord. We ngoja, mwambie mwenzako kama Daudi, usinichekelee, ngojea utaona vile Mungu atafanya na mimi. This is not time to bother with the things that zimeinitiatiwa na shetani na ripoti za shetani na vituko vya shetani. Let's give them blackout. Let's give the devil blackout. Let's concentrate with what God is doing. Ukikutana na failure mahali, mwambie umekuja, wewe ni mgeni, nitakuruka. Ukikutana na ungumu, mwambie sawa, umekuja hii dunia, mapepo wanasururaga kila mahali, lakini hamtajenga kwangu, hamtaniingiza kwenu. I have a business in this world and I'm waiting upon the Lord. Wale ambao mngojea Bwana hawatahairika, hawataaibika. Wale mngojea Bwana huongezewa nguvu zao. Leo nasema hata kama ni miaka ngapi kumekawia baraka za Bwana, leo katika jina la Yesu na kutangazia baraka za Bwana zitaanza kutimilika katika maisha yako. Inua mikono yako leo katika jina la Yesu. Leo nasema mbingu, maombi ya kila mmoja yamefika kwa Mungu. Maombi ya kila mmoja yanaanza kurelease nguvu. Mbingu imeanza kujiandaa kuanza kushughulika kwa niaba yetu katika jina la Yesu. Leo katika jina la Yesu, hakuna jambo lingumu kwa wale wamwaminio Bwana, sababu mbingu ina release nguvu zake hizi zitushughulikie in the mighty name of Jesus. Wandugu na wadada, hata mambo ambayo haukuyataja Bwana anayashughulikia. The heavens are very busy right now. Right now ni wakati wetu wa kuingia katika sabato, mapumziko. Kuna mambo yamekusumbua miaka na miaka, leo ninayatangazia, hatutakushughulikia. Mungu amekushughulikia. Sisi ni wa kupumzika, sisi ni wa kupumzika ili tutumikie makusudi ya Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shikaraba shakarabo repelebe. Anza kutangazia situation yako, waambia kwamba unajua Bwana amejitayarisha, anafanya kazi. Unajua Bwana ana release power, ana release enablement, ana release grace into our life. We shall do things that men have never heard, men have never seen, no mind has ever conceived. Yale mambo Bwana ametuwekea. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Anza kushukuru Bwana kwa mambo ambayo anakutayarishia. Rapakaraba repelebe shalaba. Kama unaweza ongea kwa lugha, ingia katika ulimwengu wa kiroho. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Shabaraba rapakarabo repelebe raparaba shalaba. Leo katika jina la Yesu, hakuna mbinu ya shetani itakayofaulu. Hakuna mbinu ya shetani itafaulu, sababu Bwana anatushughulikia. Bwana anatushughulikia. Bwana anatushughulikia. Sikarabaraba shelebilebia shantalaba selebe repelebe shantalaba sekaraba repelebe shantalaba sekaraba ropolobo shalamalama selebe raparaba shelebelebe antalaba sekarabo sharaba. Asante Bwana, asante kwa maombi yetu, asante kwa kusikiza maombi yetu, asante kwa kujibu maombi yetu. Asante Bwana Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako leo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninatangaza season ya alignment. Natangaza season ya alignment. Kule shetani alikuondoa katika alignment, akaondoa maisha yako katika alignment, akaondoa masomo yako katika alignment, akaondoa ndoa yako katika alignment. Katika jina la Yesu, naomba Bwana akualign, align mambo haya yote kwa utukufu wake, ili uingie katika sabato yako. Usisumbuke tena kwa hiyo nyumba, usisumbuke tena kwa mahitaji yako, usisumbuke tena kwa hiyo ndoa, usisumbuke tena katika jina la Yesu. Tuinue mikono. Magonjwa ni kitu kimoja, Huja kutuondoa katika alignment ya furaha ya Bwana. Ni jambo moja ambalo limekuwa ndani yangu, natangaza nikijua hatuwezi kumtumikia Mungu kwa magonjwa, kwa maradhi. Leo naomba neema inayo suppress magonjwa na maumivu. Nina suppress katika jina la Yesu. Natangaza kwa mapigo ya Yesu, kila mmoja katika huduma hii amepona. Atahudumu kwa afya njema, atahudumu kwa afya njema, atahudumu kwa afya njema. In the name of Jesus. Inua mikono yako, natangaza utatumikia Bwana katika utele na si katika uhitaji. Mapepo ya hasara, ya umasikini, ya ufukara, ya kukosa, leo katika jina la Yesu nawatangazia hamuna nafasi, hamuna nafasi, hamuna nafasi, sababu Bwana wetu ni mtajiri, anatupea kila kitu mtu anahitaji. Yeye ni Bwana atutajirishaye, yeye ni Bwana afunzaye mikono yetu kufanya utajiri. Mikono ya watu wa Mungu hapa ibarikiwe, mikono ya watu hapa ibarikiwe. Muwe mkifanya utajiri, mfunzwe na Bwana kufanya utajiri, muwe na idea ya kufanya mabiashara, muwe na connection ya utajiri. In the mighty name of Jesus. Mungu abariki kazi ya mikono yenu. Leo ninawabariki na neema ya baraka ya tumbo zenu. In the mighty name of Jesus. Watoto mliozaa wakuwe ni watoto wa baraka. Wale wanazidi kuzaa wazae watoto wa baraka. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Inua mikono yako, ninaombea ndoa zetu ziwe ni ndoa za furaha, ndoa za baraka. Kila moja, kama kuna mahali shetani aliharibu, tunatangaza urekebisho, urekebisho. Sai baada ya maombi haya, mbingu iko busy ikirekebisha ndoa zetu. Inua mikono yetu, tunaombea watoto wetu ambao hawajaoa, tunaombea watoto wa madhabahu hawajaoa, ili Bwana awape divine connection na wanaume na wanawake wa baraka katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Watoto wetu ambao hawako kwenye madhabahu haya tunawaombea. Watoto wote wa madhabahu haya tunawaombea. Ambao wametoka loins za watu wa madhabahu haya tunawaombea. Tunawatangazia ndoa za baraka. Nyumba zao wale wameoa tunatangazia baraka. Tunawatangazia upendo, tunawatangazia utajiri. In the mighty name of Jesus. Mtu yote ametoka loins zetu za kimwili za kiroho tunamtangazia baraka. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Katikati yetu hakutapatikana wadhaifu wa kiroho na wadhaifu wa kimwili. Hakutapatikana wadhaifu wa fikira, hakutapatikana wadhaifu wa mawazo. In the mighty name of Jesus. Hakutapatikana mdhaifu wa fikira, dhaifu wa mawazo. In the mighty name of Jesus. Siku ya leo natangaza tutaenjoy good health. Tunatangaza tutaenjoy mawazo mazuri, fikira nzuri. Katika kazi ya mikono yetu hakuna mapooza. Katika mbegu za mwili hakuna mapooza. In the mighty name of Jesus. Leo nataka kurelease kila moja kwenye madhabahu haya katika neema hii ya kushughulikiwa na Bwana. In the mighty name of Jesus. Katika majira haya ya kuwait upon Mungu akushughulikie. Thank you, Lord. In the name of Jesus. Shikaraposhalabasaraba. Rapakaraba. Just focus to the Holy Spirit, kila mmoja wetu, walio hapa, walio mbali, wanaoungana nasi, hata nyinyi maombi haya ni sehemu yenu katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako popote ulipo. In the name of Jesus. Pokea neema hii, respond to this neema. Sikia unapatana na Bwana, unashikana na Bwana, unashikana na Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Saraba shikerabo ripiribi shantalaba. Bwana unatenda mambo makubwa. Unatenda mambo makubwa katikati yetu. Unainua watu wako Bwana wakutumikia kwa nguvu za mwili na nguvu za kiroho. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Leo nasema Bwana ambaye hujibu maombi Yanayoombewa katika giza na katika siri, awajibu maombi yenu katika uwazi, katika jina la Yesu. Leo ninaomba yeye abebaye mizigo akawabebea mizigo ya kila mmoja wenu. Yeye ambaye hushukishia watu furaha na amani akawashukishia amani na furaha, akajibu maombi ya kila mmoja wenu, akawalinda, akawakinga, akawatumia msaada kutoka Zayuni. Muwe watawala katikati ya maadui zenu, muwe wa kufaulu katikati ya maadui zenu, muwe wa kusimama wima katikati ya maanguko na uharibifu. Unapopita katika jangwa, Mungu akakosi jangwa kutoa maji, kutoa vyakula, kuwatolea nguo na kutoa msaada wote katika jina la Yesu. Amani na furaha ya Bwana iwe sehemu ya kila mmoja wenu. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.